Haleluya, haleluya. Nilikuwa naomba nikawa kama naona picha na mtu alikuwa ameshika noti 10,000, akatokea mtu akamnyang'anya 10,000 akampa coin. Kama ilikuwa sio ya 500 basi ilikuwa ni ile sio ni ya shilingi 100 au 200. Sasa nilipostuka nikawa nauliza maana yake nini? Wakasema huyo mtu amenyang'anywa kitu chake cha thamani, amebadilishiwa majira, amebadilishiwa msimu. Ina maana amepishanishwa na mambo mazuri, amepishanishwa na fursa, amepishanishwa na fedha. Wewe unayesikia hiyo hali, omba. Kama uliwahi kupata hicho kitu cha namna hiyo, mtu amekunyang'anya hela ya thamani. Unajua 10,000 ni hela ya thamani kubwa Tanzania, na 200 au 100 ni hela ya thamani ndogo. Sasa amekutoa kwenye maisha fulani, amekupa maisha mengine. Kataa huo mbadilishano katika ulimwengu wa roho. Mwambie shetani, utaachia cha kwangu. Tumepewa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Komaa, pambana, nyang'anya kitu chako, mwambie kabla sijavuka mwaka utanirejeshea, utanirejeshea. Nenda kachukua haki hiyo, ni haki yako my dear. Usipokomaa mwaka unaoendea, hela utaisikia kwenye hadithi. Itafika mahali utaomba mpaka hela ya kula, utaomba mpaka hela ya nauli. Sio mpango wa Mungu, ni adui. Aliyekunyang'anya alikuwa kama madi amechanganyikiwa, kanyaga kupora, afu akakupa hela nyingine, akachukua ile ya thamani. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa jina la Yesu. Mwambie shetani, mani utaachia vya kwangu. Uwezo tunao, mamlaka tunayo na nguvu tunazo. Tumia hiyo nguvu ya jina la Yesu, itisha damu ya Yesu, mwambie Baba, ninaita nguvu ya damu ya Yesu Kristo leo, aliyechukua cha kwangu ataachia.